Well, tulifikia hatua ya pili ambayo ni nyeti sana. Tulisema mtoto akiwa tumboni anaathirika sana sana kwa tabia za wazazi. Lakini ukishazaliwa sio tabia za wazazi tena. Wewe unaanza kuwajibika, kwani maisha yanaanza kwa uhuru. Ndio maana ili uishi vyema na mtu usiingilie uhuru wake. Watu wengi sasa dunia hii tunaingiliana katika uhuru, na wengine tayari wameshatekwa, hawana uhuru. Zamani kulikuwa na mtazamo, na leo watu wengi wanakosea, wanafikiri mapepo wako responsible kwa kufunga maisha ya watu. Leo hii mapepo wafungi watu wengi, watu wengi wanafungana wenyewe kwa wenyewe katika hali hiyo ya mob psychology. Wana hiyo tunaita shinikizo. Yaani utakuta Jimmy ana tabia za Sam, ina maana umefungwa na Sam, na Sam. Sam ana tabia za kwako, maana umefungwa, wewe umemfunga. Kwa hiyo mapepo wanatumia sasa vigezo vya watu, kwa sababu sasa hivi dunia ina njaa ya kuwa pamoja, ya kuwa karibu, lakini hatujali umoja. Hakuna kitu kibaya kama kuwa karibu pasipo na umoja. Ni hatari. Ndio maana bora mtu akushambulie kwa mbali kuliko kwa karibu. Wanaokutukana kwa mbali wajui. That won't matter. Lakini watu unaoishi nao karibu, kwa mfano wewe Jimmy, mimi na Samuel tukuseme vibaya, utaumia vibaya mno kuliko yule jamaa ambaye yuko Geita. Anaweza kasema, lakini inakuwa haina effect. Kwa hiyo watu wengi leo tunakaribiana, lakini hatuelewi maana ya umoja. Kwa hiyo ondoa mtazamo wa kufikiri kwamba mapepo ndio wanakuwa wenye wajibu wa kwanza kukuharibia maisha. Wewe mwenyewe ndio unashikilia funguo kuwaruhusu au la. Na hali hiyo inaanza pale ambapo tumepewa uhuru. Na unafanyaje na uhuru wako? Unapoingia kwenye internet, hakuna naye kuambia chagua site hii. Hakuna naye kuambia angalia picha hii. Unapochagua nguo za kuvaa, hakuna naye kulazimisha vaa nguo hii. Unachagua wewe. Na maana mara nyingi wengi tunajaribia maisha yetu, mwisho wa siku tunamwambia Mungu, kwa nini hutuoni? Mungu hajatuumba kama robot. Ametuumba na uhuru. Ndio maana Adam na Hawa walitenda dhambi wakiwa ndani ya uwepo wa Mungu. Bustani mwa Eden. Eden means the presence of God. Now turudi kwenye sekta hiyo ya narrow condition. Ujinga unajikita sana sana pale ambapo tunapoanza kuishi katika dhamiri, kuanza kuruhusu data, taarifa ziwe zinakaa katika dhamiri yetu. Unapokaa tumboni mwa mama unaishi katika akili isiyofikika, na utakapozaliwa akili isiyofikika inaashiriwa katika maisha yako unaoita ndoto. Na hakuna kitu muhimu na hali muhimu nyeti katika maisha sawa na ndoto. Ila watu wengi leo hawaoti ndoto, wana nightmares. Wanaota majonzi mbaya, jonzi mbaya tu. Hakuna mtu ambaye ana ndoto kama zamani. Na wale ambao wana ndoto wanajipa sifa wao ni nabii. Hakuna kitu kibaya kama mtu mwingine akuotee. Yusufu hakuotewa na baba yake, aliota mwenyewe. Bora ndoto yako kuliko kuotewa. Bora kuelewa ujumbe kwako kuliko kuletewa ujumbe. Ndio maana Biblia imeandikwa kwenye karatasi black and white ili kila mmoja usome mwenyewe. Vitabu vyote, iwe Kurani, iwe vitabu vyote vya dini vimeandikwa clear ili kila mmoja ukisoma uelewe kwa ajili yako. Na mimi kama profesa wa theolojia mara nyingi nashauri wanafunzi wangu kwamba usisome Biblia kwenda kuwafundisha wengine.
Rudia hapo.
Usisome Biblia kwa nia ya kwenda kuwafundisha wengine. Soma Biblia kwa ajili yako. Uwezo ukagawia watu kitu ambacho una. Ni sawa na mtu ambaye anapewa hela ili awape watu wengine, yeye hana. Huyo mtu tayari mtajie kwa fisadi, mtajie kwa mwizi, mtajie kuharibu. Ndio maana mtu anayefanya kazi katika kitengo cha hela inabidi yeye mwenyewe pia alishwe vizuri, la sivyo itakuwa balaa.
Asije kaingiwa na tamaa.
Tamaa itaingia. Ni sawa na mtu anayesoma maandiko alafu anaona kwamba nitawapiga hapa.
Hapa ndo nitapopigia.
Nitawapiga hapa. Sasa wewe je? Wewe mwenyewe vipi? Tunapozaliwa ujinga unaanza, unaitwa hali hiyo inaitwa oblivion. Na inaanza pale ambapo tumezaliwa. Kumbuka ndugu mtazamaji, ulivyozaliwa ulikuwa sababu ya furaha kwa dunia.
Ila wewe ili udhihirike kuwa hai ulilia. Usipolia inabidi upigwe mpaka ulie.
Mpaka ulie.
Ina maana hakuna aliyezaliwa kama chanzo cha mgogoro, sababu ya migogoro. That's the reason the very specific place where you find a specific realm of joy is in children and infant. They know nothing. They're not consciously aware. Wale ukimtizama tu mtoto mdogo hivyo unapata happiness. Watoto wadogo ambao hawajatambua. Wazazi mnaotutizama sasa hivi, kumbuka watoto wako walivyokuwa bado infant, ulikuwa unajisikiaje ukimuona? Ana soft skin, soft skin, macho yake, ana smile ambayo inashawishi vizuri.
Unapokuwa wachanga wanakuwa.
Lakini wakati anavyokuwa, unaangalia anavyovaa, uridhiki. Unaangalia anavyoongea, uridhiki. Kumbe amesha ambukizwa, amefungwa, sio na mapepo, na watu. Bora kufungwa na pepo kuliko kufungwa na mtu.
Tofauti yake iko wapi hapa kati ya
Pepo haonekani, ni incarnation ambao haina physicality or tuseme inabaki in the abstract. Inakuwa nguvu ya roho na roho. Lakini ukifungwa na mtu, trust me, utaanza kuamini kabisa kikamilifu kwamba concept hii ni true.
wapo watu waliofungwa na watu,
Asilimia kubwa ya watu wa dunia hii kwa sasa hivi, ndugu mtazamaji, naomba unisikilize kwa makini. Shetani hana mwili, mapepo hawana mwili. Wanategemea miili ya watu. Ndio maana Mungu naye kwa sababu alikuwa hana mwili, kupitia Yesu Kristo aliamua vyema kutengeneza mwili unaoitwa kanisa ili kichwa Yesu iwekwe, awekwe. Unakumbuka kuna sehemu Yesu alisema, yani mimi si mwana wa Adamu ana pa kuweka kichwa. Watu wengi walikuwa wanatafsiri kwamba Yesu hakuwa hata na pa kulala. Sio kweli. Alikuwa na pa kulala. Lakini yeye alikuwa kichwa cha kanisa, lakini kanisa lilikuwa bado halijaanza. Ndio maana alisema hana pa kuweka kichwa. Unaweka kichwa kwenye mwili. Sasa kanisa ndio mwili. Kumuona Yesu unaona mwili wake katika ulimwengu huu. Kinachomtambulisha Yesu katika ulimwengu wa mwili ni kanisa. Kwa hiyo mapepo hawana kanisa. Mwili wanaotumia ni mwili ya binadamu. Kwa hiyo inabidi uwe makini na people you hanging around with. Unakaa na kina nani? Unachukua vitu gani ambavyo ni muhimu kwako? Kuna friendship ambao tuna create sisi za kutuletea madhara. Unaanza mahusiano ya kutuharibia, ya kukuharibia wewe mwenyewe. Mwisho wa siku utamlaumu yule mtu, kumbe anayeharibika ni wewe.
na kwa sababu wewe ndio uliyeanzisha pengine.
Yeah, wewe ndio uliprovoke. Kwa sababu bora kushambuliwa na unaacha distance baki hivyo hivyo kuliko wewe kuleta mashambulizi maishani mwako. Utakufa moja kwa moja. Ni sawa na mtu anayetizama simu, sumu, sorry, na mtu aliyeamua kunywa sumu. Unaweza ukaona maji haya sio mazuri, sio, ni taka, sio ya kunywa. Wewe unaamua kuyachukua kuyanywa. Bora marafiki wakuchague kuliko wewe kuwachagua marafiki.
Bora marafiki wakuchague kuliko wewe kuwachagua marafiki.
Kuliko wewe kuwachagua, kwa sababu wanaokuchagua ina maana wana fit in your life. Ukiingia dukani kuchagua kiatu na unachukua, unakuta kiatu ambacho kina size ya kwako, sio wewe ulichochagua kiatu, kiatu kinakuchagua kwa sababu kilikuwa tayari kwa ajili yako. Let's get back to the concept. Ndugu mtazamaji, ulipozaliwa ulikuwa na macho lakini ulikuwa hutumii macho yako kuona. Ulikuwa na masikio lakini hutumii masikio yako kusikia. Ulikuwa na mdomo lakini hutumii kinywa chako kuongea. Ulikuwa kimya, kazi yako ni kulia ukiwa na njaa. Una respond kwa mwemko tu na hisia. Lakini kwa kadri ulivyokuwa na kuwa, kabla tujafikia stage hii ya tatu tunaoita mimic, mtoto hapo tukumbuke asili hiyo tunaozaliwa nayo. Ndio asili ya kufight, ku maintain hata ukiwa na macho. Watu wote waliofaulu maishani ni wale ambao watumii macho kuona.
Wanatumia nini?
Wanatumia macho kuangalia, wanatumia fikra kuona. Wakati wote unakumbuka kwamba nilivyokuwa mdogo nilikuwa sitizame kwa macho haya, naona kwa ndani.
Ndoa zote zilizodumu ni ndoa ambazo zilijengeka kwa asili ya kutokutumia macho haya kuona, kwa sababu ya macho yanakuwa judgmental, kwani ukitizama kwa macho, hatua ya kwanza ya perception. Perception inapitia kwenye dhamiri kwanza, kuverify hiyo data. Ndio maana mtu hata akikuandikia kwa makosa unaweza ukasahisha makosa, unasoma sawa, kwa sababu ndani mwako unasoma vile ambavyo unavijua tu.
Ukasoma sawa kabisa.
That's the reason wakikuandikia Kichina Mandarin utaona kama ni picha tu, uweze ukasoma
Mchorochoro
Mchorochoro.
mchoro tu, kwa sababu wewe ndani una data.
haiko registered.
Yes, tunasoma vitu ambavyo tunavijua, na mahali ambapo tunavijua data za kwanza ambazo zinaitwa logic, mantiki, ni katika dhamiri, ndio akili yetu ya chapchap tuliochukua hapa dunia hii. So unapotizama akili hiyo nani, maneno yanapoingia kwa macho haya yanaingia kupitia pale moja kwa moja. Ukiverify unaweza ukahakiki haraka, alafu unachukua hatua, unasukuma mwili. Ila watu ambao hawatumii haya macho kuona, wanayatumia kwa kuangalia tu, wale wanakuwa visionaries.
Kuangalia tu.
Ndio maana wenye ndoto ni wale wanaoota ndoto, ni wale ambao wanatumia macho haya kuangalia Jimmy ule amevaaje na mimi nivae kama yeye, ndio wanaoota ndoto.
Kuangalia Jimmy.
Lakini wenye mwamko ni wale ambao wanaona kwa ndani, ndio
Hao ndio visionary.
Visionary.
visionaries.
Wanatazama kwa kutazama kwa kutumia fikra.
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 Inawezekana akawa anasoma ujumbe, lakini ujumbe wake kwenye fikra yake una picha tofauti kabisa kile ambacho anakiona. Inaweza ikawa tu ni neno la kawaida, lakini yeye ameshaona miaka 5, miaka 10 ya hilo jambo. Akikuangalia wewe hakuoni kwa mtazamo wa nje, kwa sababu I'm too judgmental kwa mtu ambaye amevaa.
Yeah.
Nikiona mtu amevaa kama hivi, na tafasiri yangu ya ubongo kwamba unaovaa hivi ni wa kwa namna gani. Lakini kuna mtu anatazama kwa jicho la kifikra, huyu ana tofauti sana kwa sababu ni visionary.
Yeah.
Ah, okay.
Yani na tofauti kubwa sana. I'm gonna give you another example. Ukisahau ulikotoka, ina maana umeshapotea unakokwenda. Kwa sababu katika safari zozote zile kuna point of starting, starting point. Hata wanaokimbia, mnajua tunakimbia kuanzia hapa ili tufike sehemu fulani. Usipoelewa ulikoanza, utajuaje kama umefika? Ndio maana barabara ya kwenda Morogoro inaitwa Morogoro Road. Sio Morogoro, Ubungo hapa tu tunaita Morogoro Road. Lakini hapa tuko Ubungo. Ila ukiingia katika barabara hiyo utafika Morogoro. Ni sawa na maisha. Kabla hatujazaliwa, Mwenyezi Mungu, ndugu mtazamaji, alijaza data ndani mwako. Leo tunakuwa na utaalamu wa kuoneana. Kwa mfano, unasikia topic nyingi. Sisi ni watafiti. Naomba na wewe ufanye utafiti. Utakuta kila mmoja anamwambia mwenzake kwamba mtu anataka aambiwe alizaliwa kwa nini, kusudi la yeye kuzaliwa. Nataka nikupe njia nyepesi tu. Wote tumezaliwa kwa kusudi moja, ila kwa sekta tofauti ya uwajibikaji. Ila ili upelekwe katika sekta yako ya uwajibikaji, inabidi ukae ndani ya sehemu maalum ya kusudi kuu ya wewe kuzaliwa. Nasikia Samuel alikuwa anaongea hapa kabla ya kipindi, kabla sijaja. Alisema kuna mtu mchungaji aliyemwambia, aliyegundua kipaji chake. Kuna tofauti kati ya kipaji chako na kusudi lako. Unaweza ukawa mtu wa kutengeneza video, unaweza ukawa mtu wa kuimba, lakini kusudi lako ni kitu kingine kabisa tofauti. Ila ni kipaji. Sasa una kipaji, ila kusudi ni kitu kingine.
Kwa hiyo inawezekana kipaji ikawa ni tool ya kuelekea kusudi.
Definitely. You're right. Hongera sana. Well, ni means ya kukufikisha kwenye kusudi lako.
Ya kufikisha kwenye kusudi lako.
Sasa kusudi kuu ambao watu wengi tunakosea, badala ya kuhangaika kuelewa kusudi langu kuwepo duniani ni nini, ndugu mtazamaji, kusudi la sisi sote kuwepo ni kuleta nuru, mwanga katika ulimwengu wa giza.
Ndio kusudi kuu.
Ndio kusudi kuu.
Ndio kusudi.
Ujichunguze vizuri. Watu wote ambao karama zao zinafunguka ipasavyo ni wale ambao hawawaharibu wengine.
Ah, rudia hiyo.
Wale ambao karama zao zinafunguka kisasa hawana nia ya kuharibu wengine, wana nia ya kuwaokoa nia ya kuwasave, nia ya kuwaserve, nia ya kuwaepusha, nia ya kutunza sifa zao, au watu majina yao yabadilike. Nakupa mfano mmoja tu hai tulio nayo katika nchi hii, Mwalimu Nyerere. Maisha yake yote alikuwa na nia ya kupigania Tanzania, kutunza Tanzania na Watanzania. Nani atakayemsahau?
Hakuna.
Ni star milele endapo dunia hii itaendelea kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu nia, ukiwa na nia ya kutokuharibu wengine. Wote ndugu mtazamaji, tumezaliwa kwa kusudi kuu la kuangaza katika ulimwengu wa giza. Tatizo sio wewe, tatizo ni dunia ulipozaliwa. Ila usiige dunia hii. Ujinga unaanza pale ambapo unaanza kusahau ulikotoka. Yesu Kristo alipozaliwa akusahau alikotoka. Wakati wote he used to refer kwa baba yake kwamba mnavyoniona kufanya, baba anafanya hivyo. I'm not improvising. I'm just following the rules established by my father. Mtu yeyote ambaye yuko hai, you've been pre-programmed to solve something. That's why ndani ya ubongo wetu kuna problem solving. Ubongo wa mwanadamu una uwezo wa kusuluhisha matatizo. Sasa ujiulize ndugu mtazamaji, wewe unasababisha majanga mangapi? Kwa nini nilikuwa nafanya utafiti wiki iliyopita, nikasurf sana na pekua pekua hapa na pale, kwa nini habari mbaya inakwenda faster?
Kuliko habari njema.
Kuliko habari njema.
Huyu hapa ameoa, ni habari ndogo tu kawaida, lakini amefumaniwa inakuja juu, gazeti zinauzwa. Unaona eh? Huyu hapa litapeli, kawekwa ndani, kaachana na mke wake, kaachana na mume, kakamatwa.
Kagombana, kaachana na mke wake.
Yani hapo habari hiyo inakwenda kwa spidi. Unaweza, nilikuwa natafakari why. Kwa sababu mara nyingi watu wengi tunaangalia downsides, negative sector. We got to be inclined into some sort of positive attitude ili uone pia vyema, sio mabaya tu. Mtu akiwa anamuona mwenzake kwa mabaya tu hajamuona,
Mtu akimuona mwenzake kwa mabaya,
kwa mabaya tu hajamuona.
Hajamuona.
Anayekuona kwa mabaya tu, ndugu mtazamaji, hajakuona. Kwa sababu mtu yeyote, I'm gonna give you an example. Kuna mtu ambaye yuko kabisa sociopath, ana hata mguso na jamii, lakini mke wake anampenda hivyo hivyo.
Hata Osama Bin Laden,
Hata Osama.
Ina maana kila mmoja, wewe unachokataa mwenzako anapenda. Wewe kama hutaki ndizi, Wachaga wanakula na Waha na Wahaya. Wewe kama hutaki migebuka, Waha wanakula. Unaona hiyo? Yaani ubaya wako ni sifa kwa mtu mwingine. So ukimwona mtu kwa mabaya tu hujamuona. Let's get back to that essential part of the topic. Watu wengi leo tunawahi kuona mabaya, na ndio asili ya dunia hii. Ukiwa unaongea mtu ubaya ubaya ubaya, yani unauza sana. Why? Kwa sababu ndugu, nilipata majibu kwamba katika utafiti huo, na wewe jaribu kufanya utafiti, ubaya ni sawa na maharage ambayo wewe hupaswi kula. Ukishachambua maharage unayaweka kwenye sahani, kwenye sufuria, kwenye beseni ili umalizie process ya mwisho. Maharage yale yanayokuja juu sio ya kula. Are you getting that? Maharage yanayokuja juu sio ya kula, unayatoa. Ina maana ukuchambua vizuri. Haya hapa yanayokuja faster kujitangaza, uyatoe. Mabaya yanatambulika haraka ili tuyakosoe na kuyaondoa, sio kuyatumia. Watu wengi mabaya yanakuja kwa faster, kwa kasi, tunachukua mabaya badala ya kukosoa na kuondoa, sisi tunatumia mabaya na hatutakula. Ndio maana utakuta mtu anamchukia mtu for no reason. Unamsema mtu vibaya ili mwishoni upewe mshahara wa shilingi ngapi?
What?
Unamsema mtu vibaya ili mwisho wa siku upewe kiasi cha shilingi ngapi mshahara kwa kumsema vibaya. Unapoteza energy of life. Na taarifa kwako kama mtaalamu wa psychoanalysis, theology and philosophy, na kusi uelewe hili. Hakuna, there is no power to change other people. None of us has such a power. Individuals wana power hiyo.
mtu binafsi.
Mtu binafsi ndiye ana nguvu ya kubadilisha, kujibadili mwenyewe. Sisi, the only power and possibility we have is to either influence or motivate. Mimi kama ninavyoongea hapa na kuhamasisha Au naweza nikakushawishi, lakini mwenye kuchukua hatua ni wewe, sio mimi. Hakuna mtu anayeweza kumbadilisha mtu. Na nini mwenye mahusiano, achana na kupoteza muda wako kuanza kujitahidi kumbadilisha mwenzako, hutaweza. Mtu anabadilika mwenyewe.
Eh?
That's the reason wanaoahidi mabadiliko hata kisiasa. Tuachane na watu wa siasa hapa, sio kitengo cha siasa. Sasa mabadiliko yanayoahidiwa, wale walioahidiwa mabadiliko wanasubiri yule aliyeahidi awabadilishe.
Baadaye kubadilika wenyewe.
Sasa ndio maana ichukue muda, utakuta watu wanakasirika, mbona habadiliki?
Baada ya kubadilika wao wenyewe.
Atawabadilishaje? Nini inabidi wabadilike wenyewe? Hakuna anayeweza kubadilisha mwenzake.
Ila anakuhamasisha
Kila anakuhamasisha, anakushawishi ili wewe
uchukue.
Uchukua hatua ya kubadilika.
uchukue hatua. Hata Mungu abadilishi watu. Can you imagine? Mungu akiwa anabadilisha watu maisha hayatafaa. Inabidi uwe aware ya mabadiliko ili uenjoy mabadiliko. Bora kubadili kuliko kubadilishwa.
Rudia tena hapo.
Da!
Bora kubadili kuliko kubadilishwa.
Eli unanichanganya sasa.
I'm telling you.
Da!
So ukibadili utakuwa aware kwamba I did this. Ni sawa na mtu ambaye unaendesha gari alafu unasikia brake, wewe hujakanyaga. Utajisikiaje?
Muujiza wa kwanza.
Muujiza wa kwanza.
Unasikia gari imeshika tayari. Ama wewe uko gia namba 2 unasikia gari imefika spidi 120. Ina maana hiyo gari utaangalia gear lever alafu unajiuliza what's happening? Lazima upaki ili ujiulize kwanza kuna tatizo gani?
Kwa hiyo ukibadili utakuwa ni shuhuda wa kile ambacho kimebadilika.
I didn't get that.
Kubadili, unasema ni heri kubadili, ni heri kubadili.
Yeah, that's what I get you. Kuliko kubadilishwa.
Kubadilishwa.
Kwa hiyo nikibadili nitajua, ninajua process.
Unajua kabisa I did this.
Okay.
Unakuwa responsible. Ndio maana responsibility ni the ability to respond. Responsibility ndio responsibility.
It's ability to
The ability to respond. So you gotta be able. Kiingereza kimetokea wapi?
English.
English asubuhi.
Cha asubuhi. Yaani inabidi uwe na uwe ni kwenda kwenye harusi ya Wahaya ya jana. Si unaelewa Kiingereza kina hilo. So inabidi uonani uwe utambue kwamba nimefanya hiki. Ina maana utashangaa. Ukiona hapo panachipua nilipanda mimi.
Kwa hiyo tutakuuliza chanzo cha mabadiliko ni nini? Utakuwa unajua kwamba
Unajua kabisa I did that. Mimi ndio sababu. Ndio maana niwepe tena mfano na I'm so happy na Jim Sam sasa amerudi. So team imekamilika. Well, I want to tell you something. Ndugu mtazamaji, listen carefully to this. Hakuna kama usipoelewa prenatal condition, ina maana utofeli kuishi ndani ya natal condition. Ni sawa na wanandoa ambao wanasahau walivyoanza mahusiano kabla ya ndoa. Ndipo hapo uchumba unapokuwa muhimu. Watu wengi ambao hakuna mtu ambaye ana project ya kumtariki mtu kabla hajamuoa.
Kumwacha.
Kumwacha. Ndio kumtariki, Kiswahili hicho.
Sawa.
Ndio.
Umenishtua, nafikiri kutariki sio Kiswahili.
Umesikia mlio wa break kabla hujakanyaga break.
Nasikia break yeah. So hakuna anayeamua kwamba huyu nitamtariki. Sasa mnavyoanza mahusiano mnakwenda vizuri. Sasa kinachofanya mfikie hatua ya taraka ni kusahau mlivyoanza. Hamkuwa na project hiyo. Kwa nini hiyo project ingie katikati? Maisha ya ndoa yaanzi ndani ya ndoa. Safari ya kwenda Mbeya haianzii Mbeya. Ukianza safari ya kwenda Mbeya, Mbeya ina maana usafiri huko Mbeya.
Ushafika.
Safari ya ndoa haianzii ndani ya ndoa. That's why safari ya kwenda mbinguni haianzii mbinguni, ila make sure kwamba uko mbinguni road. Kuna watu wengi wako Jehanamu road, wanafikiri wako mbinguni road.
Okay.
Anakwenda anakwenda anakwenda, mwisho wa siku ufiki mbinguni. Hakikisha njia. Project kwa mfano, inabidi uwe na pre-programmed initiatives. Kwa mfano, kabla mjaanza ndoa, kabla hamjaanza kuishi officially together, piga hesabu sasa. Muna mpango gani? Kwa nini muko pamoja? Muna ukaribu, muna enjoy, mkikutana muna kiss, munaona kama msiachane. Lakini mkianza kuishi ndani ya ndoa, mnasahau sifa na vigezo ambazo ziliwasababishia nini katika premarital condition. Kuna marital condition and premarital. Ndoa ni marital condition, yani ni sawa na natal, umeshazaliwa. Na premarital uchumba ni kama ukiwa tumboni. Sasa vigezo vilivyofanya muoane inabidi muvizingatie mkiwa ndani ya ndoa.
Huo muda kujiassess.
Watu hawana.
Tatizo linatokea wapi? Kwa kutaka vipya. Ndugu mtazamaji, ngoja nikwambie jambo. Yesu alikuwa Yesu kabla hajawa tumboni mwa Maria. Alivyozaliwa alikuwa Yesu. Akatimiza wito wake na akawa Yesu. Hadi leo ni Yesu. Lakini sisi tunashangaa mabadiliko yanayokuja kwa sababu tunayaruhusu bila kujua. Leo nataka nikupe tiba. Wakati wote unapokaribia kulala, hakikisha una reassess siku.
Unaitafakari na kuitathmini.
Unaitafakari siku na kutathmini siku yako, nimepita pita wapi, nimefanya fanya nini. Ndio maana ni marufuku kisaikolojia kulala umechoka. Kulala hoi ni vibaya, ni sawa na gari ambayo imeanza safari imeisha iti.
Rudia marufuku kwamba kisaikolojia ni nini?
Ni marufuku kulala umechoka, kulala hoi ni sawa na gari ambayo imeisha hiti alafu inaanza safari.
Kwa hiyo inamaanisha kila siku kabla ya kulala, pasipo unafiki, mwanzo kutathmini kinafiki, kwamba kabla ya kulala lazima nijitathmini mimi, na kama ninalala na mtu mwingine pia, tumeendaje endaje leo, tumefika fikaje hapa leo, au mimi mwenyewe pasipo kujifanya mjuaji.
Ndio.
Maana hapa imechemka, nikishagundua nimechemka nafanya nini sasa? Na nikija reassess nagundua leo nimechemsha, niandike, nikiri, nizungumze ili nipate tiba au nifanye
Au nifanyaje?
For example, vitu ambavyo ni vikubwa uviandike, vidogo uvizungumze kwa mantiki na muhusika.
vitu.
Vikubwa andika, andika, kwa sababu sio matatizo makubwa.
Vikubwa?
Narudia, mambo ambayo ni makubwa, jambo ambalo linaonekana sugu sio ngumu. Kuangusha, kubomoa jengo kubwa ni rahisi kuliko kumtoa funza mdogo.
Kwa hiyo madogo zungumza.
Madogo ndio matatizo hasa, kwa sababu ni mbegu.
Yazungumze. Lakini kubwa?
Ukishaona mti sio mbegu, unaweza ukanani tu unakata mti, tatizo linaisha, unang'oa, tatizo linaisha. Lakini matatizo yanaonekana madogo ni mbegu, yatakuwa bonge la mti, ila katika process yake ya kuchipua utateseka sana.
Tapalilia sana.
Yeah. Hakuna mtu, ndugu mtazamaji, anayeingia katika ndoa kabla ya ndoa ana plan kwamba nitataliki, nitaachana na huyu. Hakuna. Kwa nini watu wanaachana katikati? Kwa sababu wanasahau hali walioanza nayo.
Nini viliwasababisha?
Nini kitu gani kimesababisha wawe pamoja? I'm gonna lay stress on something. Ndugu mtazamaji, Mungu anajipenda, anakupenda. Je, wewe unajipenda? Angalia maisha yako unavyopelekeshwa. Umepewa wajibu wa kupeleka maisha yako. Ndio maana Mungu atakuhold kwa account, atakuoji. Mungu atakuuliza siku ya hukumu. Kumbuka, vyote vilivyo hai vya mauti, vyote vya mauti milele. Tutaifikia vizuri tutakapofikia hatua ya ujinga, hatua yake ya tano. Lakini hapa, ndugu mtazamaji, muwe unamuuliza pia maswali, msio unaniachia tu. Sasa
Dokta, tukiuliza maswali watazamaji ndio sema ah, atasikia
hawataki.
Anataka.
hawataki, wasema mwacheni dokta ongee. Kuna sisi tunajaribu kuwa wapole kidogo, sio kwamba tuna maswali dokta,
Sasa Sama alipanga kwamba leo hata niacha, atanikamata kwa kweli, hata niache salama.
kwamba hata kuacha salama.
Namsubiria ngoja nimalize hii point. Well, I love you guys. So I love you.
Okay.
Love you too.
Don't say that.
Why?
Love you too is not motivational. Ndugu mtazamaji, nilisema hiyo Marekani. Nilikuwa nafundisha kuna vitu ambavyo inabidi kuvikosoa na haya yote ni matatizo ya mimic. Nilikuwa nafundisha Marekani, nikaambia wazungu wale kwamba why mnasema I love you too? Hiyo too inakuja baada ya koma. Mimi ni mtaalamu wa lugha mimi.
I love you too.
Okay?
Two.
I love you comma too.
Two.
Me comma too. Me too. Ina maana hiyo too inakuja kama tuseme reaction.
Una respond.
Una react.
Okay.
Uja respond, una react.
React.
Kwa sababu kuna Active response na reactive response.
Okay.
Getting it?
Yeah.
Nakupata, mtaalamu wa lugha.
So inakuwa reactive. Kwa mfano mtu akikwambia "I love you", kama wewe una uhakika kwamba unampenda, una shauku ndani, umwambie tu "thank you",